Big shout out kwa Chaupole 121 kumleta tena Obio baada ya kazi yake kutoka na kazi yake kuwa ipo released kabisa, na tumeona maunyama mengi sana kwenye ile chupa. Afu uta drop comment yako hapo down tuweze kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui before, kama Obio amezingua bado hajazingua. Mimi niite Mr 911, nyuma ya kamera Chaupole 121, na hii ni Alobo Vibes TV, ni zile na hau tena, tupo na Obio. Mambo vipi?
Ah, fresh bro.
Unyama.
Sana.
Long time
Tambo sana bro.
tujaonana.
Sana bro.
Maadui imekupa ukubwa wake fulani hivi. Jumamosi imekuwa ni ya kibabe sana, watu wameenjoy track. Wewe unaonaje kitu?
Ah, bro ni kama vile niwaambia watu, niwaambia kazi yangu 2024 isipokuwa kubwa, nisipokuwa kali naacha mziki. Kwa sababu wasanii wengi tunaimba utumbo sana. Ya utumbo ni mwingi, kutukanana sana. Ya lakini nikaamua kuacha mambo kama hayo kwa sababu niliona ningeendelea na kutukana ningeacha mziki kwa sababu nilikuwa naona na mimi naenda kupotea. Kwa
Lakini una uhakika kwamba wale wanaotukanana sasa hivi wanaendelea kwenda wanapotea kweli au ni vile tu ndio hivyo?
sababu hapa kambini hakuwa msanii mwenye alikuwa anatukanana kama mimi. Mimi nilikuwa namtukana mtu hadi kwenye interview, hadi kwenye nyimbo. Lakini niliona ni utumbo bro. Ya nikaona ni utumbo, ujinga, ukosefu wa maarifa. Nikaamua kuacha, acha nifanye kazi. Ndio maana nikaambia, nikaahidi watu, bana nisipofanya kazi, isipofriend, isipokubaliwa, isipoenda, haya naacha mziki. Na bahati nzuri Mungu kanisaidia, kitu ipo sokoni na watu wamekipokea vizuri, audio imeenda vizuri na video inaenda vizuri kama kawaida. Na nafikiri nitawaambia tu wanaoendelea kunitukana, wanaendelea kutukana, wajue kama Obio ndio mwanzo. Mwanzo wa watakoma. Ni kamba mwendo waka.
Spy aliweza kuniambia Jumamosi aliweza kuniambia kwamba kuna track ambayo ni ya wazee wa zamani nayo ni kali sana. Muondoko gani upo mle ndani?
Bro, unajua nini brother? Sasa hivi nilisema, najua niliongea tena nimekuwa mnafiki. Unajua kila kitu changu sasa hivi sitaki kiwe public sana kwa sababu zamani ilikuwa ni mtu nikiweka kila kitu public, watu wengi wanajifunza kupitia mimi. Sasa ile kitu naona kama vile mtu anapojifunza kupitia mimi naona kama vile mazoea yamekuwa mengi. Sasa hivi na mimi nakuwa snitch. Oh, nakuwa ni mtu mwenye masnitch walikuwa wengi, walikuwa kina Afri hapa, walikuwa masnitch, walikuwa ni madogo wanafanya muziki lakini walikuwa wanabania bania sana mambo ya wewe unastukia tu ni surprise. Na mimi sasa hivi nataka kuwa ni mtu wa mwenye masaa surprise. Yes, sitaki mambo ya kulong sana kwa sababu napokuwa na long sana watu wananiona kawaida sana, wengi wanakuwa wananiiga, lakini mwisho siku wananiiga mwisho tena na matusi juu. Ya ndio maana sasa hivi sitaki mambo ya talk talk sana. Yeah.
Ni mwendo wa vitendo, lakini tukiachana mbali na mwendo wa vitendo, Obio kama Obio sasa hivi sawa, kibindoni una track ngapi zipo kabatini?
Ah, brother, kwa sababu mimi nichukua muda mwingi sifanyi kazi yenye creativity kutokana na nini? Support ilikuwa ni ya kawaida sana, na ndio maana mimi sikuwa ni mtu mwenye nilikuwa nimejibezi sana kwa sababu kwenye haya maisha masherehe masherehe sana, mangoma happy birthday manini, kutokana ni mtu mwenye nilikuwa naangalia nikiachia kazi na sijui video nitaishoot lini, ni kama vile upumbavu tu. Oh, ni kama vile unajua kazi ni nyimbo ni video. Sasa usipofanya video kwenye nyimbo ni kama vile unawapatia unaoa mke bila kumbebesha mimba vile. Unaona, na ndio maana nikaamua kufanya kazi ni zihifadhi, na ndio maana nakwambia kama na kazi nyingi zipo ndani. Yes.
FRENXION ameweza kukutag kwenye wimbo wake mpya na ameweza kuongelea mle ndani. Kama uliwahi kusikia track, I don't know, lakini kuna namna fulani FRENXION ameweza kukuongelea mle ndani. Wewe unamwambia nini FRENXION?
Nimemsikia iko na jamaa yake pale Malelo. Wameimba nyimbo, wameimba hey. Unajua nini, FRENXION ni msanii anayejitafuta. Na kujitafuta kwake kunaweza kukamfanya akaenda mbali au asiende mbali kwa sababu ni msanii wa juzi juzi hapa. Japokuwa walitangulia kwenye makundi makundi yao ya ajabu ajabu, lakini tukisema kuanza mziki alianza juzi hapa. Yeah. Ila ajue kwanza alipoanzia na anapoelekea. Sasa anapoingia kwenye haya masuala ya uhasama, kwa sababu sisi ni magaidi brother. Mimi ni gaidi bro. Mimi naweza kutukana na wasanii wote, natukanaga wasanii wote na kuna ananifanya chochote na naendelea kuishi. Sasa anaweza kuja kunitukana mimi na asiendelee kuishi.
Siendelee kuishi na asipotrend na nyimbo zake zinakuwa za kawaida. Ajua alipotoka muziki wake ulikuwa mzuri, anapojiingiza kwenye vita vita hii. Mimi nilikuwa kwenye vita lakini nimeamua kutoka kutokana na nini? Naona mashabiki zangu wamenishauri vizuri. Ya, ila nitamwambia kitu kimoja tu, afanye muziki. Kunizungumzia mimi Obio sio shida, lakini au najua ananizungumzia kwa limit. Kwa sababu ukivuka mipaka na mimi nakuzungumzia. Na nikikuzungumzia wewe mwenyewe muhimu najua nikiimba. Nikiwa naimba hivi kwa kumtukana mtu mimi naongea ukweli. Kama ni mweusi ni mweusi tu. Yeah.
Sauti yako pia nayo imeweza kuwa kwazo kwake kwa namna moja ama nyingine, imetukanwa mle ndani. Wewe nawe umemrudishia tusi la kwamba wewe usi babu. Wewe ni mweupe.
Mimi sijamtukana mtu, mimi nimeongea. Nimesikia pale nyimbo nasikia Obio, hivi unaimba unabweka. Brother, unajua nini brother? Mpaka kwanza yeye kunijua alinijua kwa kuimba. Sasa lazima anaponitusi kuhusu kuimba naona ni utoto tu. Unaona? Ni upuuzi yeye na ndugu yake pale follow. Ni wajinga wote. Wameungana, wameenda fanya mziki wa kijinga, wameungana, wameshirikiana. Wani mwenzake pale ana hamna msanii pale tena. Ule amebaki tu ni msanii jina sasa hivi hakuna tena msanii. Yeye ndo ana
Mwenzake nani? Mwenzake nani abaki msanii jina?
ni follow bro, hana creativity. Hivi ukija kuangalia mwaka jana kuna kazi kubwa aliyoifanya. Tofauti kuweka makelele, wale ndo wasanii wanaweka makelele hapa kambini. Yaani kuna wasanii na wafanya makelele, wafanya fujo. Sasa Frank alikuwa ni msanii anatizamiwa kwa wasanii, lakini na yeye analipoelekea anaelekea kuwa mfanya fujo. Ni mfanya fujo na yeye anaelekea kuwa mfanya fujo kama wale wakina Follow. Wale wafanya fujo kwa sababu walikuwa wanafanya mziki kitambo, kwa sababu kuja kwa mwaka jana hapa hakuna kazi walioifanya. Mwaka huu tena anajifanya ndo King of Love. Nyimbo zenyewe za kawaida. Verse zenyewe za kawaida.
Alright, ujumbe mmoja kwa haraka sana tuweze kufunga kipindi. Ujumbe kwa haraka sana kwa FRENXION.
Anamwambia bwana, mimi sinaga shida sana, obvious sinaga papara sana, kwa sababu game ya mziki mimi naijua, najua ni kawaida, mtu anapoandaa kitu lazima kwanza atikise mahali. Ya mimi nipo, na kama amenizungumzia akitaka nimjibu mimi naweza nikamjibu. Kwa sababu mimi nikilala nikiamka vibaya bro, mimi namjibu. Nisipomjibu yeah, naweza nikakaushia, lakini tu cha msingi najua ni kawaida ya msanii asijisikii pweke eti kwa sababu nimemzungumzia KYZZOBOY ndo siwezi nikaongea naye. Hapana, mimi nipo fresh sana, kwa sababu sio mimi na mimi niliwahi kuzungumzia watu lakini nikaishi nao vizuri, kwa sababu bado tunatafuta sisi wote nini risk. Yeah. Ila tu astaki kwenda na mkumbo wa game, kwa sababu game hii ina mipaka. Unaweza ukazungumzia hivi unakimbia huku, lakini ukijifanya mimi ndo wa hivi bro, unapotea. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako pia na neno la mwisho kwa mashabiki wa Alobo Vibes TV na wanaokufuatilia kwa dakika hizi.
Mimi nitawaambia tu mashabiki wa KYZZOBOY OBO na mashabiki wa Alobo TV wasikose kunifuatilia kupitia chaneli yangu ya KYZZOBOY Obio David Kizzo, kwa sababu Obio never disappoint. Sijawahi kukosea mashabiki zangu kwa sababu kila kazi yangu ni hit song. Nimeachia ngoma ya Maadui na ngoma Maadui imepokea vizuri na imeenda, ila kabla Maadui, unajua unapoacha kitu kikubwa lazima uje na kingine kikubwa ili watu wasikuchoke, wasikuchoke, wasikuone wa kawaida, waseme yule jamaa alibahati. Na mimi kile kitu watu kutembea KYZZOBOY alibahatisha ndio kitu kinakuwa ni never kwangu sana. Nafikiri soon hapa wawe makini kufuatilia kwenye channel yangu mara kwa mara, kwa sababu watapata kitu kipya sana. Yeah.
Asante sana kwa time yako.
Obio.
Nilikuwa na Obio, lakini pia dakika kadhaa zimeweza kukatika kuweza kuongea na Obio. Niseme tu asante kwamba ulikuwa pamoja nasi. Nyuma ya kamera kasimama mtu mzito ambaye ni Chapole 121, mimi ni Mr 911. Asubuhi njema kwa ulioko asubuhi, lakini pia usiku mwema kwa wewe ambao ulioko usiku. Bye bye.